Mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Mashaka Mdangi ametoa taarifa hiyo katika uzinduzi wa maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani katika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi, ambapo kitaifa anafanyika mkoani Simiyu. Dr. Mdangi amesema hali ya chakula nchini utoshelevu ni 115%, huku akizungumzia hali ya udumavu.
Utapiamlo. Takwimu zinaonyesha kuwa udumavu umepungua kutoka 42% hadi 32% kwa mwaka 2010 na mwaka 2018. Hali hii ni iko chini ya kiwango cha malengo ya mkutano wa afya duniani cha 5%. Hali hii imesababishwa na kiasi kikubwa cha jamii nyingi kutotambua umuhimu wa kula mlo kamili wenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya vyakula.
Tuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya Tanzania, na kwa maana hiyo ifikapo 2030 tukawa tunasema Watanzania wote wanakula mlo sahihi na wana afya njema na hakuna utapiamlo Tanzania.
Awali mgeni rasmi katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda anaanza kutembelea baadhi ya mabanda ya maonesho ya kilimo na kupata taarifa.
Usalama wa chakula unaanzia ngazi ya kaya, katika familia. Katika familia tunawashauri waweze kutumia pengine mifuko ya kinga njaa kama hii au vihenge vya asili.
Mkulima anatakiwa kuangalia anapoenda kununua mbegu vitu vya msingi kabisa. Anaposhika kifungashio chake atatakiwa kuangalia kama kuna nembo ya Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania ambayo inakuwa kwenye lebo zetu ambazo ni electronic.
Akizungumza na wananchi, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda anawasisitiza wananchi kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula, huku akikiri kuongezeka kwa hali ya udumavu na kusisitiza swala la lishe bora.
Ulaji unaozingatia ulaji wa vyakula mchanganyiko wenye makundi ya nafaka, mizizi, matunda, mikunde, mboga mboga, nyama, maziwa, samaki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kuhakikisha wanapata mchanganyiko huo ili kuweza kupunguza hali ya udumavu katika mkoa wetu.
Na kauli mbiu uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora kwa wote, habaki mtu nyuma.